Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News tunashirikiana pamoja katika kusherehekea sherehe hizi za siku ya Christmas pamoja na kukaribisha mwaka mpya wa 2021. Katika hatua hizi tumeweza kuwatafuta baadhi ya wajasiriamali wana diaspora katika bara la Amerika na vilevile tumekwenda mpaka katika maeneo au kaskazini mwa bara la Amerika na tumeweza kumpata dada yetu ajulikanaye kama Mama Afrika. Mama Afrika ni moja kati ya wajasiriamali wa kutoka Tanzania ambaye anajulikana kama Mama Zuri Style. Ukienda katika YouTube channel yake unaweza ukakuta anauza bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News tumeweza kutembelea moja kati ya mitandao yake ambapo anauza bidhaa mbalimbali kama unavyoziona katika screen pale, ni kwamba ni bidhaa ambazo unaweza ukazitumia katika maeneo ndani ya nyumba yako kuboresha na kuifanya nyumba yako ionekane iko katika yale mandhari ya tamaduni zetu na mila zetu za Kiafrika, hususan kutoka katika Afrika Mashariki na Kati, Tanzania. Mama Afrika au Mama Zuri Style, yeye yupo katika nchi ya Canada na yupo katika jimbo la Calgary pale Alberta, Canada, akifanya shughuli hizi za ujasiriamali kwa muda wa miaka mingi kadhaa. Ni kama unavyoona Mama Zuri Style katika website yake pale, anaonekana akiwa na zaidi ya follower zaidi ya 99 na vile vile ana zaidi ya watu 1,035 ambao wanawafuata. Licha ya hayo tu, yeye anauza bidhaa mbalimbali ambazo zimetengenezwa na kuboreshwa katika nchi yetu ya Afrika Mashariki na Kati, Tanzania, na kama unavyoona katika screen yake ya website, kama unavyoona bei ziko pale zimeteremshwa bei chini kabisa, na kama unatafuta zawadi kutoka katika Afrika Mashariki na Kati, Tanzania, tembelea duka la Mama Zuri Style na utaweza kujipatia zawadi hizi ambazo kama unavyoziona zikitembea katika screen. Ni baadhi ya bidhaa mbalimbali ambazo ni za kupamba pamoja na maboresho ya wanawake katika kama shanga pamoja na pete. Tembelea katika website ya Mama Zuri Style ambayo unaweza kujipatia na kujionea bidhaa mbalimbali ambazo kama zinavyoonekana katika screen yetu. Mimi ni yule yule Patrick Digula kutoka katika studio za Swahili Villa Online TV na American News, Columbia, South Carolina. Kwa hiyo tunajaribu tu niseme tu kutangaza biashara na mali za Watanzania vile vile, ili Watanzania muweze pamoja na marafiki wa Tanzania muweze kuboresha biashara na kusaidia Watanzania katika ujasiriamali na kuendesha biashara zao na kukuza uchumi wao binafsi pamoja na kusaidia kukuza uchumi na maendeleo ya Watanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.